Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Bwana Kisugu, unaona tayari mapema nje ya dimba la CCM Kirumba kuja kuangalia wanyama wametokeza kinamna gani. Hongereni bwana wana Simba.
Asante. Tuongere sote wana Simba kwa mapenzi na mahaba makubwa timu yetu. Nafikiri umeona mashabiki wa Mwanza, wengine wametoka Geita, wengine wametoka Kahama. Hii yote ni mahaba makubwa na timu yao, na wengine wako hapa Mwanza lakini wakasema hapana. Mungu alivyoondoa tukiza kuleta mwanga, watu wameamka, wamechukua tiketi zao kuja kuona namna ambavyo wanatoa support kwa timu yao na kupata point tatu.
Na mpaka muda huu mnavyoona namna ambavyo mambo yalivyo, uhakika mnyama kutoka na tabasamu mnao?
Inshallah hilo ni jambo kubwa ambalo kila mwana Simba anafanyaje? Analitegemea kuona namna wachezaji wetu wanakuja kupambana, tunakuja kupata point tatu. Inshallah mimi na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa namna ambavyo Mwalimu Fadlu alivyoandaa timu yake, kwa namna ambavyo wachezaji walivyopokea, na imani leo jioni tuondoka kidedea na tutapata point tatu dhidi ya Pamba Jiji.
Nakuja kukutana na Pamba ambaye hakuanza vizuri ndani ya msimu huu, ni timu changa ambayo imepanda ligi, lakini wanasema timu changa siku zote ina vitu vipya vipya. Mnyama, wewe ni mzoefu bwana, uhisi kama atakusumbua kinamna moja ama nyingine?
Mechi haitakuwa rahisi. Mechi najua itakuwa ngumu, lakini wanajeshi ambao wanakwenda kutupambania ndani ya dakika 90 kwenye uwanja wa picha nani mita 100, nafikiri wako vizuri, wako sawa sawa. Ili wanapamba wasio na wana Simba wasio na hofu. Tuko vizuri, tuko sawa sawa. Unajua huu ni mwaka ubaya ubwela.
Mwaka ubaya?
Ubwela.
Kwa nini mwaka ubaya?
Moja, ubaya ubwela, lazima tukiri miaka mitatu tumepoteza ubingwa kwenye nchi hii. Wana Simba tumekaa tukakubaliana, tukatengeneza slogan ya ubaya ubwela kuisupport timu yetu ili kuhakikisha tunarudisha ufalme wetu kwenye ligi ya nyumbani. Kwa hiyo mwaka huu tumekusudia, na ndio maana leo nenda katafute rekodi ya miaka mitatu. Ndani ya mechi 10 Simba alikuwa hajawahi kuongoza ligi kwa miaka mitatu iliyofanyaje iliyopita. Lakini mwaka huu nenda kaangalie ndani ya mechi 3 Simba Sports sasa hivi yuko kileleni.
Kileleni.
Tena yuko kileleni kwa mambo yote. Tuna pointi, tumewazidi watu wote, tumefunga magoli mengi kuliko timu nyingine na tumefungwa magoli machache kuliko timu nyingine.
Kila kitu mnaongoza.
Hii ndio maana halisi ya ubaya
Kumbe hii ndio maana ubaya ubwela. Na wanasema la kilele hudumu kwa muda mrefu.
Na tutaendelea kudumu inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo tulivyojipanga.
Sawa, Kisugu, unawaona Pamba namna gani ambavyo wametrain, namna gani ambavyo viongozi wao wamejipanga kweli kweli kuhakikisha ushindi unabaki hapa nyumbani. Haiwatii hofu kinamna moja ama nyingine?
Unajua siku zote ukiwa na mgonjwa wako hospitali, kula ikawa ngumu sana, ukaenda kumwangalia akanyanyua mkono wa kulia akikwambia mimi leo nina hamu ya kula chips na kuku, nenda kanunue chips na kuku, lakini anza kulia.
Yaani kama ukiwa na mgonjwa wako
Ukiwa na mgonjwa wako yuko hospitalini anaumwa wewe hai, alafu unakwenda kukuona nakwambia kanunulie chips kuku leo nina hamu ya kula, nenda kanunue, lakini anza kufanyaje?
anaumwa wewe,
Anza kulia.
kwa nini ulie kati anataka chips?
Tayari katika akili ya kibinadamu unajua kwamba sasa leo kifo kinafanyaje huko. Na hii ukitaka kujua Pamba mpaka muda huu amecheza mechi 10, 11.
Usiniambie. 11.
Kwenye mechi 11 Pamba amefungwa mechi ngapi? 5. Amesuluhu mechi ngapi? 5. Ameshinda mechi moja kimagumashi. Malizia kimagumashi useme moja tu.
Kwa nini kimagumashi?
Watu wamefungiwa ile mechi baada ya kusha. Watu wamefungiwa ile mechi baada ya nini? Kusha. Kwa hiyo hii ina maana kwamba hawa viongozi wa Pamba kuhangaika kwao wanajua kabisa huyu mgonjwa anakufa, lakini wanapata matumaini ya kumnunulia chips kuku.
Kwa hiyo Pamba ndo mgonjwa, viongozi ndo watibu.
Wanaondoka tu shehe. Hatuwezi kuziacha point 3 hapa. Haiwezekani. Iwe jua iwe mvua.
Wachezaji wenu karibia wengi mlikuwa hampo nao, wameenda kujiunga na michuano ya kimataifa kufuzu michuano ya AFCON. Pengine hii haileti mashaka, labda uchovu wachezaji au watu kuwa sawa, na wengine wamekosekana.
Sisi haileti mashaka. Haileti mashaka. Kwa sababu moja kutokuleta mashaka, tunajua tuna mwalimu aliyekuwa bora kabisa. Na hili jambo wakati linatokea alikuja kwa bahati mbaya. Na labda nikufurahisha kitu kimoja, nikukumbushe kitu kimoja. Hii mechi iliahirishwa. Walioitaka ni Simba Sports. Na moja aliyowaambia viongozi wangu hii mechi naitaka ni mwalimu wa Simba Fadlu. Kwa hiyo ile swali mimi nafikiri ingekuwa vizuri zaidi ungeenda kumuuliza Fadlu. Na jana nafikiri mwalimu aliulizwa, alijibu vizuri kwamba amewakosa wachezaji wake wawili kwa maana ya Kagoma pamoja na nani? Na yule mchezaji mwingine nimemsahau, si ndio? Ndio kidogo na nini? Hawaja recover. Mutare, si umeona vizuri? Lakini waliobakia wote wako vizuri, wako sawa sawa. Sisi ni timu ya mpira. Tunahitaji kucheza mpira. Kwa hiyo mimi sina hofu katika hilo, naamini mwalimu Fadlu amejipanga vizuri. Inshallah tutakuja kufanya vizuri jioni.
Anapigwa ngapi leo mgonjwa hapa? Ukiangalia dalili namna anavyopapalika papalika.
Unajua siku zote mwanadamu mwenye akili timamu kwanza lazima aishi kwa matumaini. Matumaini yangu ananipa pamba leo nachukua 4.
4. Kama mchezo wa mwisho kula pale KMC.
4. Huyu bwana kaongeza 1. Kwa hiyo pamba anakula ngapi? 6. 6.
Ilikuwa mumfunge 4.
Tena sio mimi. Mimi nimesema ngapi?
4.
Wana Mwanza 6.
Wana mbili zao. 6. Bwana 6 nyingi hizo.
Zinapatikana lakini Tunaweza kupata.
uhakika upo. Mukwala
Tumeshapata 6 sisi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tumeshapata 6 katika shirikisho barani Afrika. Tumeshapata 6 kwenye ligi ya NBC. Kwa hiyo 6 sisi ni jambo la kawaida.
Mukwala kajiunga jana usiku, mazoezini alikuwa yupo lakini
jambo jema, jambo zuri. Wana Mwanza wamefurahi, hususan wana Simba kuona Mukwala naye amejiunga kwenye kikosi na ndio maana amekuja kwa wingi, lakini sio Mukwala tu. Okejepha yuko vizuri, yuko sawa sawa, sio Okejepha tu. Shomari Kapombe the way. Yuko sawa sawa.
Haya bwana Kisugu, tukutane baadaye tuhesabu 1, 2 mpaka 6.
Asante. Nishukuru sana waandishi wa habari. Niwapongeze sana PM. Mnafanya kazi nzuri. Lakini nimwambie tu ndugu yangu Muserem, Nasoro Muserem wa Simba Wanga kule, asiwe na wasiwasi, asiwe na pressure. Maagizo nimeyatimiza. Inshallah Simba anachukua point 3 jioni.